Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Imeelezwa kuwa halmashauri ya wilaya Ludewa imehifadhi madawa katika bohari ambayo yamekwisha muda wake wa matumizi yenye thamani ya shilingi milioni 47 pasipo kuyateketeza, kitu ambacho ni kinyume na kanuni ya 45 kifungu kidogo cha kwanza ya memoranda ya fedha ya serikali ya mwaka 2009 ambayo inataka bidhaa zilizokwisha muda wake wa matumizi zitambuliwe na kuharibiwa kwa kibali cha kamati ya fedha na kupitishwa na baraza la madiwani. Akisoma taarifa ya uwasilishaji mpango kazi wa hoja ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, mratibu wa hoja za ukaguzi wa wilaya Ludewa Lamson Ngambo, mbele ya viongozi wa mkoa akiwemo mkuu wa mkoa wa Njombe, viongozi wa ngazi ya wilaya pamoja na baraza la madiwani, amesema management imeshauriwa kufuatilia kibali na kuziteketeza dawa hizo.
Sababu ya hoja, mchakato wa kupata idhini ya kuteketeza dawa zilizokwisha muda bado haujakamilika. Maoni ya mkaguzi. Management inashauriwa kufuatilia kibali kutoka taasisi zenye mamlaka ya kutoa vibali kwa ajili ya uteketezaji wa madawa yaliyokwisha muda wake wa matumizi ili kuweza kuondosha dawa hizo bila kuchelewa. Majibu ya management. Bodi ya ukaguzi wa madawa na vifaa tiba vilivyokwisha muda wa matumizi ilifika katika hospitali ya wilaya ya Ludewa tarehe 1 mwezi wa 6 2022 na kufanya kazi ya kuhakiki dawa, vifaa tiba vilivyokwisha muda wake. Baada ya zoezi hilo, taarifa ilipelekwa Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya kutoa kibali ili kuondosha dawa hizo. Hivyo kwa sasa tunasubiri kibali kutoka Wizara ya Fedha na Mipango.
Aidha, kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Njombe Waziri Kindamba amemtaka mganga mkuu wa wilaya hiyo kuwa na tahadhari katika kuchukua dawa ambazo ziko jirani kuisha muda wake, huku mkaguzi wa hesabu za serikali kutoka mkoa wa Njombe Willy Undule akiwataka kujenga utaratibu wa kuazimana dawa katika vituo na zahanati mbalimbali.
Tusi accept mtu anafanya stock clearance yake huko, anakuja anakugongea wewe, alafu matokeo yake inakuja inazalisha hoja. Lakini jingine amelishauri pia CAG, kama kuna room ya dawa ambazo unaweza ukazihamisha ukazipeleka kwingine ambapo kuna uhitaji, tufanye hivyo ili tuweze kuokoa pia fedha za umma na kufanya efficient use of resources.
Kuna swala la madawa yaliyoisha muda wake. Ukiangalia kwa halmashauri ya wilaya ya Ludewa ina zahanati na hospitali nyingi sana, hospitali, zahanati na vituo vya afya vingi sana. Madawa milioni 77 ni mengi sana. Labda nitoe ushauri kidogo hapa. Kuna baadhi ya halmashauri wana utaratibu wa kuwazimana madawa. Zahanati A inawazima zahanati B. Unapoona dawa zimebakiza miezi mitatu, una stoku kubwa, mwenzio hana kabisa, kuna utaratibu wa kuwazimana, lakini utaratibu unajuaje kama nina stoku kubwa ya madawa ambayo yanakaribia kuharibika?
Hata hivyo, mganga mkuu wa wilaya Ludewa Stanley Mlai ameeleza sababu zilizopelekea kuwepo kwa dawa hizo mpaka sasa pasipo kuteketezwa.
Hizi dawa ambazo zipo, ndugu mtangazaji, ni kwamba ni dawa ambazo zilikwisha muda wake kuanzia mwaka 2016 kurudi nyuma. Kulikuwa kidogo na baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa na dawa ambazo zimekwisha muda wake, na sababu ambazo zinapelekea baadhi ya dawa ambazo zimekwisha muda wake kuwepo, kama hizi ambazo tunazo karibia asilimia 95 ni dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunaita ARVs. Kwa ujumla ni kwamba kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita dawa hizi zimekuwa zikibadilika mara kwa mara. Kwa hiyo inapotokea kwamba dawa fulani inatakiwa kubadilishwa, imekuja dawa mpya, tunafuata maelekezo ya kutumia dawa mpya kwa sababu imeshafanyika tathmini, imeshafanyika tafiti za kutosha na kujiridhisha kwamba dawa ambayo tunatakiwa kuitumia ni salama. Kwa hiyo tunazingatia taratibu ya kukusanya zile zote ambazo hazitakiwi kutumika, tunaziweka hapa wilayani kwa ajili ya kufuata taratibu ya kuweza kuziteketeza. Lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo sisi wenyewe tunavyofanya ufuatiliaji kwenye maduka ya dawa watu binafsi, kwa sababu na yenyewe yako chini ya usimamizi wetu, huwa tunazichukua kwa ajili ya kuja kuzichanganya na nyingine kwa ajili ya kuziteketeza. Kuzingatia maelekezo ya uteketezaji wa dawa ambazo zimekwisha muda wake, ni kwamba tunatarajia kufanya hilo zoezi mara baada ya kupata kibali kutoka Wizara ya Fedha na Mipango. Utaratibu uliopo ni kwamba tunapokuwa na dawa ambazo zimekwisha muda wake, Inatakiwa ziweze kuhakikiwa na tume mbalimbali kwa ajili ya kujiridhisha kwamba ni kweli zimeisha muda wake, kwa maana kwamba hazifai kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Lakini pia baadaye ni kwamba zinakuja zinahakikiwa na Bohari Kuu ya Dawa na tume kutoka Wizara ya Fedha pamoja na Mipango. Hizo timu zote zikishajiridhisha kwamba dawa zote hazifai, basi tunafuata utaratibu wa kuziteketeza.
Sanjari na hilo, pia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ludewa Sunday Deogratias amesema halmashauri hiyo katika mwaka wa fedha 2020-2021 imepata hati safi, huku akieleza idadi ya hoja zilizokuwepo na zilizofungwa na ambazo bado hazijafungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu kwa mwaka wa fedha 2020-2021 imepata hati safi na hoja zote zilijibiwa kwa wakati. Katika ukaguzi huo kulikuwa na hoja zipatazo 33, kati ya hizo hoja 23 zimefungwa na hoja 10 bado hazijafungwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kufuatilia vielelezo sehemu mbalimbali. Hoja za miaka ya nyuma zilikuwa 7, kati ya hizo hoja 5 zimefungwa na hoja 2 hazijafungwa. Hata hivyo, baadhi ya hoja zilizobaki zitakuwa zikiwasilishwa kwa mkaguzi ili kuhakikisha kila tunapopata kwa ajili ya uhakiki kila tunapopata majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika ukaguzi kulikuwa na ukaguzi wa mfuko wa pamoja wa afya, yaani basket fund. Katika mradi huu kulikuwa na hoja 7, kati ya hoja 7 hizo hoja 4 zimefungwa na kubaki na hoja 3. Aidha, kulikuwa na agizo moja la kamati ya Bunge na hesabu za serikali za mitaa LAC ambapo limekwisha tekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muhtasari, hoja ambazo hazijafungwa ambazo tunawasilisha kwa ajili ya kujadili na kutolea mapendekezo ni hoja 15.